Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Mara kwanza una Harmonize labda mlikutana wapi?
Na watu walikuja kuzungumza baada ya interview yako ambayo uliwahi kuifanya kabla, kusema kwamba uliwahi kumignore na ukambeza, lakini at the end of the day imeonekana kwamba
Harmonize, yeah.
Umefanya naye kazi.
umefanya naye kazi.
Ile ilikuwa ni
Njia ya kumtafuta. Kuwa live, ujue media inatuangalia wanahabari.
ile ilikuwa ni just ilishapita.
Just a friend, they know the kiss for confidential.
Just a friend. Unajua sio kila kitu, no.
I swear.
Sio kila kitu kinakuwa serious kwenye mitandao. Kwa hiyo yeah.
Una ignore ama unajutia kumignore vile ambavyo ulizungumza kwenye ile interview?
No, it's not serious. Haikuwa serious.
Ah,
Yeah.
Jamani mmesikia? I know the serious the things I don't know looks like is lie.
Basi sawa. Basi Malaika zungumza.
Lakini bado hujanijibu mimi. Harmonize wewe kujuana naye, urafiki wenu ndio ulikuwaje?
Na habari king'ang'anizi huyu.
Harmonize mimi namjua muda mrefu sana sana.
Jamani yule si msanii mkubwa.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo
Waambie tangu unasoma unamuona mitandaoni anaimba.
Wakati yuko WCB kipindi hiko cha nyuma.
yeah.
Okay.
Okay. Labda Malaika uzungumze na mashabiki ambao waliipokea ile kauli yako ambayo umesema ni utani. Hebu waambie kiundani zaidi kwa namna gani ilikuwa ni utani, kwa sababu mara baada ya kuonyesha zile video mmebebana, watu wanasema huyu huyu alimsemaga Harmonize takataka, sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Waelezee hawa mashabiki.
Ile ilikuwa ni utani. Tuliongea, nimeshaongea, sikuongea, it's not serious. Haikuwa serious.
Waambie wagomba nao ndo wapata nao.
Hapana.
Sasa mbona mko pamoja?
Haikuwa serious.
lakini kwenye project yenu hiyo, Malaika, sisi kitu ambacho kimetushangaza ni vile ambavyo Harmonize ameonekana akikubeba. Ilikuwa ni makubaliano yenu nyie ama ilitokea tu kwa sababu Harmonize mara nyingi huwa anasema anakupenda na kufeel, ndio maana
Yaani mpaka amenibeba ilikuwa tunabishana. Ananiambia mimi naweza kukubeba. Kwa hiyo tulijikuta tunabishana bishana, tuko location by the way. Tukawa tunabishana. Sasa unajua mnapokuwa watu location, masiara ni mengi. Kwa hiyo akawa amenibeba, haikuwa serious.
Na alikuweza kukubeba kweli?
Na aliweza kunibeba.
Basi wa kwako huyo kama kaweza.
Unasema kuna video nyingi ambazo ulishawahi kuziignore kufanya kama video vixen.
Aha, lakini niliamua kufanya ya Harmonize kwa sababu yani amekuwa ni rafiki yangu sana, mshikaji sana. Kwa hiyo
Tangia urafiki wenu ulivyoanza.
na nyimbo pia nilipenda, nyimbo zake hizi za nyuma kama Betagoni nilikuwa naisikiliza sana, kwa hiyo nilifanya tu. Ya kukuwa na kitu cha serious. Niliamua kumsupport kwa sababu ni mtu mzuri. Yeah.
Na mlipo shilingi ngapi labda ambapo wengine wanaweza kawa convinced kwamba hawataka kufanya kazi.
No, amenilipa pesa nyingi sana. Siwezi kusema shilingi ngapi.
Hata angalau chini ya sio chini ya 50,000.
Siwezi kusema shilingi ngapi, lakini amenilipa pesa nyingi sana.
Okay, Malaika, mimi nina swali kwa sababu kama unavyojua Harmonize ana wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini palikuwa kunaonekana kwamba kuna mashabiki ambao walikuwa kama wamechukizwa kitendo cha kuwa karibu na Harmonize kima walikuwa wanafikiri labda ni mahusiano. Wewe unalipi katika hilo?
La mashabiki?
Mashabiki walikuwa, kuna watu walikuwa wanataka kwamba hey,
Yaani in short walikuwa na kuwataki kwenye mitandao, hakupendeze, hakupendwa
Au kupendeza kuwa na Harmonize.
Na mimi pia siwezi kuwa na Harmonize kwa sababu ninamheshimu kama tumefanya kazi.
kuwa na Harmonize.
Yaani sio kwamba sijui ilikuwa ni mahusiano, no. Yaani wawe tu na amani. Mimi nimefanya kazi naye, nina mahusiano yangu na mtu wangu nampenda sana na kila mtu anamjua, hata wewe unamjua.
Hata wewe mwanahabari unamjua Roja.
Kumbe unajua
Kumbe unatuoja hapo unamjua.
Inakukata unasikia?
Unaona?
Na siku tuliokuwa location na siku tuliokuwa location, tulikuwa na mpenzi wangu alikuwepo pembeni. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na mimi nilivyoondoka pale nilienda na mpenzi wangu.
Nasikia kazi hiyo?
Kwa hiyo hakukuwa na kitu ambacho kiko serious.
Yaani kiufupi wale wapambe wa Harmonize waache maneno. Huyu ni balozi. Harmonize alimchukua kama balozi wake. Sema nashangaa watu wanaanza message nzito. Zungumza dada au ambie basi wewe urudi waende wao.
Malaika, zilikuwa zinakukata zile interviews ukiziona mashabiki wa Harmonize wakiongea?
Yes, zilikuwa zinanikata kwa sababu sio kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni kitu cha kukiamini, kwa sababu mimi na yeye tumefanya kazi, Harmonize mimi na yeye tumefanya kazi tu. Hakukuwa na kitu chochote. Yeah.
Lakini matokeo chanya ambayo yametokea baada ya kufanya kazi na Harmonize ni yapi ambayo unaweza kaeleza?
Sio mtu wa kufuatilia sana, hata watu wakinisema au wakiongea vibaya, ni mtu ambaye napuuzia. Kwa hiyo havinikati. Mimi naona ni
Hebu ngoja nikukatishe. Hivi jamaa.
Yaani in short anamaanisha kwamba imekuwa na faida kwako.
Faida gani?
imekuwa ni yes.
How?
Au kwenye engo gani?
Kwenye kila kitu ambacho ni private.
Hebu ngoja niwakatishe. Hivi kwa nini wana habari? Huyu ataacha kusema kwa jinsi alivyo. Hata kama hajakuchokoza, utaacha kumsema huyu kwa jinsi alivyo. Hey, kwa hiyo hata wale wapambe wa Harmonize watu wamseme huyu ni malkia, zabibu, zambalawi, mchelisheli, Waunguja wanasema mshelisheli, sijui nini wanasema mpalatini. Mwashoki jamani. Huyu si mwashoki. Sio utaacha kusemwa huyu. Labda nao walikuwa wanatafuta contact wapambe wa jamaa. Sasa wanasema nini wakati jamaa ndo
Ulimlalamikia Malaika Harmonize, ikamfanya aingie labda vile kwenye kodi Insta kuambia mashabiki zake kwamba
No, sijalalamika sababu Harmonize amekuwa ni mshikaji wangu sana na tunawasiliana. Ye mwenyewe tu aliamua, lakini mi wala hajanikata wala sijakasirika.
Yaani aliwapuuzia
Ye mwenyewe tupo kwenye mahusiano. Yeah.
Labda watu Malaika wanajiuliza, Malaika na Harmonize huu karibu ulitokea wapi labda mpaka kupelekea kufanya kazi na vitu kama hivi? Mara kwanza wewe na Harmonize labda mlikutana wapi?
Na watu walikuja kuzungumza baada ya interview yako ambayo uliwahi kuifanya kabla, kusema kwamba uliwahi kumignore na ukambeza, lakini at the end of the day imeonekana kwamba
Harmonize, yeah.
Umefanya naye kazi.
umefanya naye kazi.
Ile ilikuwa ni
njia ya kumtafuta. Kuwa live, ujue media inatuangalia wanahabari.
ile ilikuwa ni just ilishapita.
Just a friend, they know the kiss for confidential.
Just a friend. Unajua sio kila kitu, no.
I swear.
Sio kila kitu kinakuwa serious kwenye mitandao. Kwa hiyo yeah.
Una ignore ama unajutia kumignore vile ambavyo ulizungumza kwenye ile interview?
No, it's not serious. Haikuwa serious.
Ah, ulikuwa.
Yeah.
Jamani mmesikia? I know the serious the things I don't know looks like is lie.
Basi Malaika zungumza.
Lakini bado hujanijibu mimi, Harmonize wewe kujuana naye, urafiki wenu ndio ulikuwaje?
Na habari king'ang'anizi huyu.
Harmonize mimi namjua muda mrefu sana, sana.
Jamani yule si msanii mkubwa.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo
Waambie tangu unasoma unamuona mitandaoni anaimba.
Wakati yuko WCB kipindi hiko cha nyuma.
yeah.
Okay.
Okay. Labda Malaika uzungumze na mashabiki ambao waliipokea ile kauli yako ambayo umesema ni utani. Hebu waambie kiundani zaidi kwa namna gani ilikuwa ni utani, kwa sababu mara baada ya kuonyesha zile video mmedundana, watu wanasema huyu huyu alimsemaga Harmonize takataka, sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Waelezee hawa mashabiki.
Ile ilikuwa ni utani. Tuliongea, nimeshaongea, sikuongea, it's not serious. Haikuwa serious.
Waambie wagomba nao ndo wapata nao.
Hapana.
Sasa mbona mko pamoja?
Haikuwa serious.
Lakini kwenye project yenu hiyo, Malaika, sisi kitu ambacho kimetushangaza ni vile ambavyo Harmonize ameonekana akikubeba. Ilikuwa ni makubaliano yenu nyie ama ilitokea tu kwa sababu Harmonize mara nyingi huwa anasema anakupenda na kufeel, ndio maana
Yaani mpaka amenibeba ilikuwa tunabishana. Ananiambia mimi naweza kukubeba. Kwa hiyo tulijikuta tunabishana bishana, tuko location by the way. Tukawa tunabishana. Sasa unajua mnapokuwa watu location, masiara ni mengi. Kwa hiyo akawa amenibeba, haikuwa serious.
Na alikuweza kukubeba kweli?
Na aliweza kunibeba.
Basi wa kwako huyo kama kaweza.
Unasema kuna video nyingi ambazo ulishawahi kuziignore kufanya kama video
Lakini niliamua kufanya ya Harmonize.